Bwana asifiwe sana. Sasa basi, katika Waefeso sura ile ya 4 mstari wa kwanza, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili nini wito wenu mlioitiwa. Hawa ni Waefeso wanaambiwa wote, sio watumishi wa Mungu, sio wachungaji. Hawa ni waumini wote. Ndio maana ukisoma ile sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema kwamba Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo anawaambia hivi, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Wito wetu sisi wa Efeso tulioitiwa ni upi? Kwa jinsi gani? Anaendelea mstari wa pili. Kwa unyenyekevu ngapi? Wote, na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana moja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo kuna wito maalum wa Wakristo wote duniani. Ukimisi hapo, ukiukosea hapo, hata wito wa utumishi wa Mungu mchungaji hauna maana. Nikishindwa kuelewa huu wito wa kwanza ambao natakiwa pale anapokanyaga Yesu na mimi nikanyage, nikiushindwa huo, hata ule wito wa pili wa kuitwa mtumishi wa Mungu mchungaji hauna faida, hauna maana. Ila nitakuwa mchungaji. Kwani nani atakayenizuia kuwa mchungaji? Si hata kule kwenye dini zingine zile kubwa kubwa, si ndio wachungaji wapo wanakunywa pombe na huko umevaa kola, si ndio? Si tunaelewa hayo. Hakuna anayewazuia. Utamwita reverend, utamwita father, utamwita bishop, utamwita canon, utamwita nani, hakuna mtu atakayemzuia. Kwa hiyo hata sisi pia tunaweza tukawa hivyo hivyo tu. Hakuna mtu atakayekuzuia kuitwa mchungaji, lakini umeshaacha kuzikanyaga zile nyayo za Kristo ambazo anataka tuzikanyage. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukujua wito wa awali kabla wito wa majukumu. Kwa hiyo nawasihi kama nilivyofungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Tumeitiwaje? Tumeitwa namna gani? Kwa unyenyekevu wote, sio nusu, wote, na upole, kwa uvumilivu. Mimi nilishindwa kuvumilia wapendwa, nikarudishiwa ile pesa yangu, nikasafiri kwa aibu, nikawa namlilia Mungu, ninaomba nisamee Baba, naomba unihurumie. Mimi ni mchungaji wa aina gani hii? Nimeshindwa kutii tuli la kunyang'anyaye joo upe na kanzu. Nimeshindwa, Mungu Baba, hivi ni mtumishi wa aina gani mimi? Nitaenda mbingu ya wapi? Itakuwaje? Na Mungu ukimlilia ni mwaminifu, utarisiti tu mtihani wako, maana ule umenishinda. Nimekaa siku kadhaa kadhaa, miezi imepita. Kuna mpendwa mmoja wa kanisani kwetu amefariki kule Muhimbili, akawa mwili wake ukasafirishwa na ndege kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza pale tuchukue tukauzike airport pale. Tukaenda kwa daladala, niko na mchungaji wetu Boni, nafikiri wengine wanamfahamu, maana yeye yuko Mwanza pale. Nikaenda pale tukaondoka tukaenda kupanda vibasi vidogo hivi daladala. Wakati tunaenda pale kwenye daladala, yule wa daladala akawa anatupigia kelele, airport, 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 airport. Kwenye daladala vinaenda wapi? Airport, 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 airport. Tukaondoka tukaingia pale, tuko watatu, mimi na Boni pamoja na mshirika wake mmoja, tena ni askari polisi. Tukaenda, tumefika karibu na airport, kuna eneo fulani inaitwa Ilemela. Abiria wote wakashuka, kumbe walikuwa ile airport, walikuwa wanaishia hapo. Sisi wa watatu ndio tunaenda wapi? Airport. Sasa alipoona gari limebaki tupu, akaamua kuligeuza, tumebaki watu watatu. Haya, mjini, mjini, mjini. Aya. Mjini tena, wakati ulituambia airport, rafiki yangu wewe Namna gani? Bwana akasema achana naye bwana, tutapata hapa usafiri mwingine. Hamna bwana. Hamna bwana, huyu ametuambia airport. Alafu leo anatuambia eti anaishi hapo. Huyu jamaa hamna. Haiwezekani. Nikamwambia si turudi tupeleke airport kama ulivyotuambia kule tulipokuwa mjini. Hamna bwana. Anapiga haya mjini mjini mjini. Watu wa mjini wakaanza kufanya nini? Nikaona hapa nimezidiwa. Watu wa mjini wakajaa kwenye gari kuondoka. Alikuwa amevaa overall. Nikalishika huku nyuma nikalikunja hivi. Kaambia wewe wendi bwana. Aidha tupe hela zetu tufikie hapo au tupeleke. Nakumbuka nililia sana. Nililia sana ili Mungu anisaidie. Mnanielewa? Lakini mwili wangu, moyo wangu hautaki kudhulumiwa. Hautaki kuachilia. Lakini Yesu aliachilia. Mnanielewa ninavyozungumza? Akunyang'anyia joho umpe na nini? Na kanzu. Akulazimisha kwenda naye maili moja, mwachie ngapi? Nenda naye mbili. Akupigia shavu la kulia, mgeuzie na la wapi? La kushoto. Tulifikiri yale maneno tu yamejaa kwenye Biblia hayana maana. Kumbe ana maana yake. Bwana asifiwe sana. Nilipomkwida hivi, akaona gari imejaa, alafu dereva anataka waondoke. Haya, chukueni. Akatutupia shilingi 300, shilingi 100 hapo ya kuendea pale. Imebaki kituo kimoja tu kufika pale airport. Na ndege itakuja saa 11 na pale ni saa 8. Hata tungetembea kwa mguu tungefika. Eti mimi nimeng'ang'ania tu ile. Nilipochukua tu ile hela, nikakumbuka ile, sasa ulikuwa unaomba nini? Nimekufanya urisiti nako pia umefeli. Nililia, Mungu Baba, nisamehe Mungu. Hivi nia na si kwamba eti hela zingine sina mfukoni, zipo. Hivi mimi na moyo gani huu? Mungu Baba nisamehe Mungu. Nisamehe Baba. Nikalia. Nikalia. Tukapanda vigari vingine tukaenda. Tumekaa kule airport mpaka saa 11 jioni, ndege ikaja. Tukachukua mwili wetu tukaenda. Sasa kwa kweli iliniuma. Iliniuma. Unajua vita kati ya mwili na roho ni ngumu sana kabisa kuliko vita kati ya mtu na shetani. Shetani ni rahisi kumkemea na anakimbia. Ukimsomea andiko na akajua unaliamini hivyo, anatoroka mwenyewe hata usipomkemea. Hata ukimwangalia tu hivi pepo, ukimwangalia tu mtu anajua tu understanding yako ya neno ikoje na imani ulionayo, pepo anafanya nini? Anafiatuka tu. Ukimtazama tu hivi anaondoka, anajua huyu ni mwelewa, hapa hapa siwezi kujifanya, hapa sijui nitaungua bure, wacha niondoke. Na kwenda. Lakini mwili una matatizo sijawahi ona. Tumekaa tumekaa tumekaa, tukaenda kwenye conference tena Nairobi siku moja. Yaani ndugu yangu, kuna vita. Nimeshaomba Mungu nisamehe. Na Mungu anataka urudie tu mpaka ufaulu hapo hilo eneo. Tatizo likatokea lile lile. Tumekata seat, tumekata tiketi ya Sirari kufika Migori, jamaa hiyo nikakumbuka haraka, labda kwa sababu ilikuwa ni past paper. Ilikuwa ni ile ile inajirudia, past paper. Ikajirudia, akageuza, alipogeuza tu hivi. Mimi nikanyamaza kimya. Kulikuwa na wafanyabiashara wa Sirari hapo, wengine wa Tarime. Naona wajinga sana. Naona ndio wanageuzia, walituambia Sirari. Mimi nikanyamaza, nikakumbuka yote ile. Nikanyamaza kimya. Nikakaa tukawa na watu wale angalia kwenye nje dirishani. Wanagombana pale. Baadaye wakasema aisi tumnyoshe, hao jamaa wamezoea kutuchezea. Si wakashuka jamaa kwenda kumkwida nani? Konda, wakataka kumpiga. Dereva amesimama upande wa pili wa barabara, amesimama hivyo anawaangalia. Alfajiri mimi nikakimbia, nikamwambia jamani, tusije tukapiga watu hapa, msipigane. Hawa watu wana akili timamu, wanajua kile wanachokuwa wanakifanya. Waachieni tu, Mungu atafanya njia nyingine ya kutupeleka kule, wala msiwe na hofu. Wale jamaa ni kweli wakalisikiliza, wakamwacha. Walipomwacha tena nimwambia bwana, unajua hapa sisi tuko nchi ya watu hii, msije mkaleta vurugu hapa, tuache tu, Mungu atajua namna ya kututoa hapa. Wakamwacha huku wanahema tu, puzi sana hao. Dereva yuko pale pembeni akasema hivi, afadhali wewe mzee umesema vizuri bwana, twendeni basi, ingieni ndani niwapeleke, ingieni kwenye basi niwapeleke.
Yaani jibu likaja kirahisi, pasipo nguvu yoyote. Mungu anajua kuwatetea watu wake. Kwa hiyo hata anapokuambia kwamba akulazimishai kitu fulani mpe kingine zaidi, si kwamba anakukomoa wewe, anapima tu unyenyekevu wako uko kiwango gani. Mnanielewa wapendwa? Uko kiwango gani? Akupigiaye shavu la kulia geuza la kushoto, anakupima tu unyenyekevu wako uko wapi. Mungu anataka kukuona umepondeka kiasi gani na unatii neno kwa kiwango gani. Lakini ukitaka kujionyesha kwamba wewe ni mahiri, unajua, hapo ndipo unapounguza kila kitu. Unaunguza Ukristo wako unaharibika, unaunguza pia hata huduma yako inaharibika. Unakuwa una sifa za kuitwa mtumishi wa Mungu na huna sifa za kuingia katika ufalme wa mbinguni, maana umeshindwa kufuata nyayo za nani? Za Kristo. Kumbe inakuwa mtu hujui wito wako ulioitiwa. Maana anasema kwamba mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na kwa upole na kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Sasa tunaposhindwa kuyatekeleza haya, wito wetu uko wapi? Haupo tena hapo. Sasa unapofanya hivyo, hapo ndipo unaitwa umebeba nini? Msalaba. Mnanielewa ninavyosema wapendwa? Unapokubali hivyo kwa unyenyekevu wote na kwa upole, hapo ndipo unapoitwa umebeba msalaba. Kama Kristo alivyobeba akatembea, na wewe hapo sasa ndio unamwiga nyayo zake, unakanyaga pale pale. Huko ndiko kubeba msalaba. Tena unapofanya hivyo kwa furaha na kwa upendo, si kwa kulaumu, kwa sababu andiko tu linasema nibebe msalaba. Anyway, wacha tu nipigwe afu nageuza pigwe na huku, lakini umechukia. Hapana. Haleluya. Hapana. Fanya kwa furaha ukijua. Bwana Yesu alisema hivi katika Injili ya Mathayo. Jamani, samahani nafungua maandiko mengi, lakini ili uweze kuyaelewa haya ninayozungumza. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 11. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa wapi? Mbinguni. Hebu niambie leo. Niambie tu leo, Wakristo au watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, wazee wa kanisa, mitume na manabii wa kizazi chetu cha leo, umenenewa kitu cha uongo na hujafanya kabisa, umesingiziwa. Alafu wewe unaambiwa furahi na kushangilia. Ukikasirika umeacha hapo Kristo aliposema. Unaambiwa furahi na kufanya nini? Kwa sababu thawabu yako ni kubwa mbinguni. Thawabu maana yake ni zawadi. Thawabu maana yake ni zawadi. Ni kubwa mbinguni. Haleluya. Umesingiziwa tu jambo tu ambalo hukulifanya, afu ni la uongo. Wewe mtumishi wa Mungu gani wewe? Umembaka sijui mtoto wa fulani. Hujafanya. Ninajua unaweza kutafuta polisi, si ndio? Utatafuta mashahidi. Umesingiziwa kweli, hujafanya hicho kitu. Lakini Biblia inasema kwamba furahini na kushangilia. Piga vigelegele. Kushangilia maana yake ni kupiga vigelegele. Unafurahi na kushangilia. Maana hujafanya ile umeambiwa. Alafu wewe unaona thawabu. Huoni aibu hii. Unaona nini? Thawabu ilivyo kubwa mbinguni. Ila hii aibu huioni. Ndio wito tulioitiwa. Kuna mtu mmoja alisema hivi, kutoka duniani kwenda mbinguni ni sekunde tu umeshafika, lakini kutoka mwilini kwenda rohoni ni safari ya mamiaka. Bwana asifiwe sana. Ni safari ndefu ya mamiaka. Kutoka kuwa mwili, mtu wa mwilini kwenda kuwa mtu wa nani? Wa rohoni. Ni ishu ngumu. Mwambie jirani yako ni ishu ngumu. Kutoka mwilini, kwenye tabia za mwili kwenda kuwa mtu wa rohoni ni tatizo, ni mbali, ni safari ya mamiaka. Tena usipoangalia ufiki.
Na unazikwa ukifikiri kwamba ni mtu wa rohoni, kwamba ni mtu wa mwilini amezikwa, ila msalaba uko juu ya kaburi. Sijui nani aliyetangazaga tu tunawekaga misalaba kwenye makaburi. Tunaja kumbebesha marehemu msalaba wakati yeye mwenyewe aliukataa wakati akiwa hai. Hivi unaelewa hayo? Wakati akiwa hai aliukataa, lakini akiwa marehemu naenda kumbebesha tu. Ulikuwa Mkristo, ulipaswa kuwa na hiki. Okay, hivyo hivyo tu kaa nao. Lakini uliukataa kubeba.
Hallelujah.
Ni aibu kubwa. Tumeitwa wapendwa. Wito wetu ni mgumu sana. Tumepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, lakini pamoja na kuteswa kwa ajili yake. Ndivyo maandiko yanavyozungumza. Heri watakapowashutumu na kuwaudhi. Heri manake ni furaha au ni afadhali au ni muujiza au ni bahati nzuri. Heri yako ndugu. Mnaelewa maana ya heri? Heri yako ni bahati nzuri kwako, ni muujiza. Heri watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa wapi? Mbinguni. Zawadi imeandaliwa. Ukistahimili hapo, zawadi kubwa inakusubiria mbinguni. Ukitambua wito. Usipotambua wito wako, huwezi kuyaona haya. Yatabaki tu kwenye Biblia hivi. Haleluya.
Amina.
Ukisoma katika Waebrania, katika Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili. Japokuwa tulisoma kidogo jana hapo, lakini leo tupanue kidogo. Petro wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa 20. Anasema hivi: kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Haleluya. Wakristo na hasa walokole hawapendi mateso hata siku hii. Ni kweli si kweli? Hawapendi mateso. Na mtu kama anateseka katika dhiki fulani au katika teso la aina fulani, tunaona kama vile ni mtu ameachwa na Mungu, hamjui Mungu, amelaaniwa, si ndio? Lakini sio kweli. Na ndio maana baadaye tumekuwa na utamaduni wa kuwaona wale ambao ni matajiri, wana hali nzuri za maisha, hao ndio wamebarikiwa na nani? Na Mungu, wakati si kweli. Kuwa na vitu vya dunia sio kubarikiwa na Mungu kwa staili ya rohoni. Mtu wa dunia anaweza kuwa na vitu hata hamjui nani, hata hamjui Mungu. Si ametoa ndagu, ametajirika, si ndio? Sasa tumuone huyo ni heri. Mpaka tumekuwa na tabia ya kushuhudia vitu vya kawaida tu vya kimwili kuliko kushuhudia vitu vya rohoni, na ambavyo pia havina msaada wowote rohoni. Unakuja kumshukuru Mungu. Ni kweli ni vizuri kumshukuru Mungu, ila sio kipaumbele cha Mungu. Namshukuru Mungu wapendwa, oh haleluya, amenipa baiskeli mpya au pikipiki mpya au gari mpya, na ufunguo wa gari ni huu hapa, jina la Bwana libariki. Watelelelele. Wote wanatamani wenyewe wawe kama nani? Kama wewe. Sasa Mohamed Trans mwenye magari 100, na yeye Mungu wake labda ni sanamu fulani au ni mzimu fulani. Sasa huyu Mungu anapiga makofi, anapiga kelele saa zote, alafu anaje kumpa mtu kabaiskeli tu. Si afadhali mimi hapa kamungu kangu kale nakatoleaga mbuzi kila mwaka au nachinjaga kamtu kamoja kila mwaka naenda kumwaga damu. Nina magari 200 hapa, mabasi yanatembea Tanzania nzima. Mnanielewa ninachozungumza? Tunafikiri kwamba hayo ndio maisha ya ushindi. Vitu vya kawaida tu hivi. Ninakwambia hivi, hata ukikazana kulima pamba au alizeti utanunua tu. Ukikazana unalima na mwingine analima wanapata.
Sijawahi kuona kanisani mtu akishuhudia, jamani, namshukuru Mungu wapendwa, Mungu amenisaidia, amenifinyanga. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuwa mchoyo. Lakini sasa hivi, yani wapendwa wakija saa ya kula, yani ni moyo umeridhika, nafurahia kula na ndugu zangu, ninafurahi. Umewahi kusikia ushuhuda wa hivyo? Lakini tunatamani tutengeneze rohoni. Bwana nitengeneze rohoni, Mungu nisaidie nitengeneze rohoni, nifinyange, niwe mpya. Nitakase nisiwe na mawaa ila wala makunyanzi. Tunatamani sana hayo. Lakini huku bado niseme hivi jamani, hivi hakuna wachoyo kwa walokole? Kuna mzee mmoja wa kanisa mahali fulani, injili ilipofika, yule jamaa alikuwa anajipenda kweli kweli. Mwisho wa mwezi akipata vihela vyake anawakaribisha, kanisa kalikuwa kadogo, anawakaribisha. Sasa hivi ni marehemu yule ndugu. Anawakaribisha watu wanaenda kula nyumbani kwake chakula cha mchana, pilau, kuku, nini, soda ananunua. Ai, mzee wa kanisa jamani, yani mzee huyu ni mkarimu. Injili hii ilipofika akaanza kutoboa siri zilizoko wapi? Moyoni mwake. Anasema, wapendwa, niwaambie kweli mbele za Mungu, hata siku zile nilipokuwa nikiwakaribisha mnakuja kula nyumbani kwangu, nilikuwa najisikia vibaya. Yaani mnapokula wengine wanachukua miguu ya kuku wanabingua. Yaani najisikia vibaya. Ila tu nilikuwa napenda tu sifa ya kuitwa kama huyu ni nani? Ni mkarimu. Injili inafumuaga mambo hii wewe. Inafumua, sijawahi ona. Inafumua, mtu anaeleza hali zake. Mambo mengine ni magumu kuzungumza. Lakini nataka nikwambie hivi, injili inafumua. Watu leo hawashuhudii kwamba Bwana, unajua nilikuwa ninakopa sirudishi. Nilikuwa nawakwepa watu wako waliokoka wako hivyo, si ni kweli? Wanazungusha tu watu wapendwa kabisa, unampa 200,000 arudishi. Mpaka mwingine anaacha hata kuja kanisani. Lakini mtu analeo anasema ninamshukuru Mungu, nikikopa narudisha. Oh, haleluya. Na kweli aliyowakopa wamesharudishiwa. Na wanashuhudia kweli huyu ndugu amebadilika siku hizi. Alikuwa anakopa anazungusha kwenu. Lakini siku hizi bwana ukimkopa, akikopa tu anarudisha. Na kama hana anakuja kukuomba msamaha, anakulilia umwachie tena muda fulani. Matengenezo moyoni, ule utu wa ndani. Kushinda mwili, kuweza mwili. Maana haya mambo yote yako wapi? Yako mwilini. Uchoyo uko mwilini. Au hasira, hasira za kupitiliza. Kuna watu wanakuwa na hasira. Siku moja nilikuwa mahali fulani kwenye kongamano la wamama kule Mugumu. Mama mmoja alishuhudia mpaka nikatetemeka. Anasema ni kama kadogo kamwili mwembamba tu hivi mdogo mdogo, afu mume lake ni kubwa kweli pande la baba. Anasema msinione hivi jamani, nilikuwa nikikasirika natetemeka mwili mzima, najisaidia haja zote ndogo na kubwa. Imepanda hasira, nyongo imechafuka, mume wangu mpaka ananiogopa na nimeokoka hivi hivi. Kuna watu wanakasirika. Je, nyinyi mshasikia habari za Wakuria? Kuna watu wanakasirika. Niliwaambia jana kwamba kila kabila ina roho yake. Wakuria ni wakali. Mwita yuko hapa atawaambia. Wakuria ni wakali kuliko maelezo. Hata si wanawake si wanaume, ni wakali. Anasema ninachukia, ninakasirika mpaka najisikia kujisaidia. Lakini namshukuru Mungu siku hizi mume wangu hata niambieje, namuona tu ni mtu wa kawaida. Wakati mwingine najisikia vibaya, lakini namwambia Mungu nisaidie hapa. Na ulazimisha na utiisha mwili wangu. Nabeba msalaba. Najua kuweza mwili wangu. Amen. Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kuna matendo mengi mema wapendwa. Hata kupeleka msaada kwa wayatima na wajane ni jambo jema. Lakini nataka nikwambie hivi, hilo jambo anaweza kufanya hata Muislamu, hata nani, hata mpagani, si ndio? Lakini kustahimili baada ya kupata mateso ya kunyanyaswa na kuonewa, lakini bado unastahimili na ukabaki na moyo mweupe, huo ni wema hasa. Haleluya. Ni wema unaozidi kupeleka msaada kwa yatima.
Ni wema na uzidi. Amen.
Amen.
Mstari wa 21. Kwa sababu ndio mliofanya nini? Ndio mlioitiwa. Nirudie tena hapo tena. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu, kwa sababu ndio mlioitiwa. Huo ndio wito wetu, wito wa Mkristo. Kabla ya wito kuwa mchungaji, kabla hujaitwa kuwa mwinjilisti, kabla hujaitwa katika huduma tano, lazima wito wa kwanza uwe huu, kwamba nifuate nyayo za Yesu Kristo. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Akatuachia kielelezo. Sasa ndio maana akasema kwamba mtu akitaka kunifuata sharti ajikane mwenyewe, alafu abebe msalaba, alafu anifuate. Abebe msalaba wake alafu anifuate. Unafuata alipobandua uhai na unabandika hapo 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 hapo. Huo ndio wito wetu tulioitiwa. Mateso. Wapendwa, itakuwa surprise ya ajabu sana. Surprise maana yake ni jambo la kushtukiza ambalo hukupanga kutokea. Linakuja, linatokea ghafla, jambo la kushtukiza, la kushangaza ambalo hukutegemea. Kwa mfano, mtu ghafla leo na kumkuta yuko nyumbani anakusema nakusubiri ndugu yangu. Humjui au hata kama unamjua. Ninasikia bwana, ndugu yangu, nimekuletea hapa milioni 5 hizi hapa. Sitakuwa ni surprise kwako. Hamna biashara yoyote wala nini. Unaweza kushtuka, lakini surprise. Itakuwa ni surprise kubwa, itakuwa ni jambo la kushangaza, la kushtukiza. Mtu utakapokufa hapa unashtukia mbinguni huendi. Mnanielewa ninapozungumza? Unashangaa tu ishi. Huku kama kuna kujaliwa kuangalia yanayotendeka chini, unaona watu wanaimba alikuwa ni mpendwa, wanakuzika vizuri, lakini kule mbinguni umefanya nini? Umekataliwa. Unaanza, hivi inakuwaje? Mbona niko kuzimu? Labda Yesu amesahau kidogo, atakuja kunipitia. Ndio upitiwe hivi. Ndio imeshatoka hivi. Imeshatoka, hairudii. Maana baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Wakristo wengi watakuja kupata surprise ya ajabu sana, wakidhani kwamba kwa kuwepo kanisani wanaenda mbinguni. Watumishi wengi wa Mungu wanadhani kwamba kwa kuwepo wanamtumikia Mungu ndio wataenda mbinguni. Kumbe hapana, itakuwa ni surprise ya ajabu. Kwa sababu gani? Hawakuwahi kufuata nyayo za Yesu moja baada ya nyingine. Hawajawahi. Hawajawahi kutambua wito wao ni kitu gani. Hawajawahi kutambua hicho kitu. Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa nini? Kwa haki. Yule mtumishi wa Mungu ambaye nimesema habari zake, aliyekuwa anafungiwa ndani, alikuwa anafungiwa nje. Hiyo hali ikaendelea, iliendelea kwa muda fulani hivi mpaka wakatisha tamaa kabisa. Tukabaki tu tunamwombea tu, Mungu Baba msaidie yule ndugu, mpe moyo. Na akaenda katika mkoa fulani akawa anaishi kule, anaishi kwa unyenyekevu mkubwa sana. Wakati yuko kule akapata majaribu makubwa sana. Yaani sijui nielezeje hapa. Akawa anaishi katika mazingira kule ndio kwao, lakini baba hayupo, alishafariki, mama alishafariki, siku nyingine mtu mzima yeye, lakini kuna ndugu ndugu wengine wapo. Anaishi kwenye nyumba mojawapo pale na wadada wadada wengine wapo. Mashambulizi makubwa sana ya mwili. Nafikiri mnanielewa. Mashambulizi makubwa sana ya mwili. Hawa kina dada wanajiexpose ili wapate kuanguka naye, lakini amekataa. Anajua ana mke wake na yuko miaka 4 hana mawasiliano na nani? Mawasiliano ya kimwili hamna.
Zaidi ya miaka 4. Ndugu anajaribu kubwa sana, lakini anasema Mungu nitie nguvu. Anastahimili. Mnanielewa? Ingekuwa sisi hapo wengine ungesema twende kwa askofu bwana, mimi nafikiri hii ndoa haipo tena. Kisheria miaka 3 kama mkutani ndoa inafanya nini? Inavunjika. Lakini yule jamaa alistahimili, aliendelea. Lakini wakati ule alipokuwa amestahimili hivyo, mambo yakawa yanafanyika katika huduma yake hujawahi ona. Yanafanyika mambo yasiyo ya kawaida. Wafu kufufuliwa. Alafu akifufuka mfu mpaka anaona aibu mwenyewe, anakimbia kufanya nini? Kujificha. Lakini leo hii sisi hapa tukifufua mtu na picha imepigwa na bango tumeweka kesho kutwa mkutano wengi. Huyu mtumishi wa Mungu ametumiwa sana na Bwana, amefufua hata wafu, karibu kwenye mkutano. Na gari litapita hapa linatangaza kwamba ni mtu aliyefufua nani? Lakini yeye akawa anaogopa, anajificha. Mungu akamtumia kwa kiwango kikubwa sana. Mpaka sasa hivi hata wenzangu hao hawamjui. Lakini huwa ananishuhudia mimi kwa sababu mambo yake mengi ananishirikisha. Baadaye kabisa kabisa Mungu sasa akaja kumgusa mke wake. Akamgusa mke wake sasa kwa wakati ulipofikia wa Bwana, ili sasa kurudisha ule uhusiano wake. Ni wa namna ya ajabu ya pekee. Wanaishi kwa upendo wa ajabu sana sasa hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaishi kwa upendo usio wa kawaida. Ngojeni niwaambie wapendwa, kuna vitu vingine Mungu anaviruhusu, sisi hatuwezi kujua, lakini Mungu ana kusudi na wewe katika hilo jambo ambalo limeruhusiwa. Kwa mfano, sijui mtanisaidia hapo, maana andiko limekuja tu pale panaposema kwamba Daudi alikuwa akitukanwa na Shimei. Wale wataalamu wa maandiko. Daudi alipokuwa anatukanwa kwa Shimei anapigwa na mawe. Ni wafalme au ni wapi?
Wafalme.
Wafalme ngapi? Nataka tusome hapo ili uelewe. Huyu mtumishi wa Mungu Daudi, pamoja na kwamba na hilo andiko ni lazima nilisome tu, litatusaidia kuona unyenyekevu wa watumishi wa Mungu. Jalipata Mwita?
Bado.
Ehe. Samueli wa pili sura ya 16 nimelipata. Samueli wa pili sura ya 16 na mstari wa 5. Biblia inasema hivi: Basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu, tazama kulitoka huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera. Alitoka akalaani alipokuwa akienda. Tena akamtupia Daudi mawe na watumishi wote wa mfalme Daudi. Na watu wote na mashujaa wote walikuwako mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Na Shimei alipolaani alisema hivi: nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa. Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli ambayo umetawala badala yake. Naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalom mwanao. Kisha angalia, wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlaani mfalme bwana wangu? Na nivuke na kusini kaondoe kichwa chake. Mfalme akasema, nina nini na ninyi enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analaani, ni kwa sababu Bwana amemwambia mlaani Daudi. Basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Bwana asifiwe sana. Hem, tuishie hapo kwanza. Amen.
Amen.
Huyu mtu anamtukana mfalme Shimei, ni mtu mdogo sana, anamtukana Daudi.
Amemlani tena, wakati mwingine anamtupia na mawe. Mabodyguard wote akina nani hawa? Akina nani huyu? Huyu Abishai, walinzi wake. Mbona huyu mbwa mfu anamtukana mfalme anamlaani? Maana yake nini huyu mbwa mfu? Si wacha nikamfutilie mbali, nikatoe kichwa chake. Ana kazi gani huyu anatukana mfalme? Kwa kazi gani? Kama leo hii wafalme wakitukanwa, watu wanawekwa detention ndani, si ndio? Lakini yeye sema mwache atukane. Haleluya. Maana ametumwa na nani? Na Bwana, mwache tu. Ndio ile kusema kwamba niko tayari Bwana, kama ile Yesu, mwache anisaliti, mwache, wache waniue, kwa sababu kuniua kwenu ninyi, mimi kuna mlango mzuri ambao Mungu amekusudia. Kunisingizia kwangu mimi, ninyi mnaponisingizia mimi mambo ya, mnaposingizia mambo ambayo sikuyafanya, mlango mwingine upo. Unaponing'ang'aniza kuninyang'anya mali yangu na kuachia na nyingine, kuna mlango mwingine upo. Unaponilazimisha kwenda maili moja zaidi, mlango mwingine upo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Daudi akasema kwamba hivi, mstari wa 10, mfalme akasema, nina nini na ninyi enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye amlaani analaani, na kwa sababu Bwana amemwambia mlaani Daudi. Basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Bwana amemwambia mlaani Daudi. Haleluya. Bwana amemwambia mlaani Daudi. Sasa mimi ni nani nizuie? Mnanielewa ndugu zangu wapendwa? Bwana amemwambia mke wangu, funga mlango huyu mtu asiingie. Sasa mimi nitafanyaje? Tenda ustawi wa jamii. Kisasi ni cha Bwana. Haleluya. Bwana amesema. Mnanielewa wapendwa? Bwana amesema, amemwambia fanya hiki kitu. Na anapokufanyia hivyo unashiriki mateso na Kristo. Unashiriki. Maana huo ndio wito uliofanya nini? Ulioitiwa. Na mimi nimeitwa, ni mpako mafuta wa Mungu, namtumikia Mungu, nahubiri watu. Oh, watu wameokoka sana. Lakini watu waliookoka wana hasira hujawahi ona. Wana uchungu mioyoni, ni wachoyo, wana viburi, hawajawahi guswa ule moyo, haujawahi kumenywa. Moyo haujawahi kumenywa. Bwana asifiwe sana. Haujawahi kushughulikiwa, uko vile vile kama ulivyokuwa, ila tu uliacha pombe na sigara, ukaacha sijui na vitu gani vya kuonekana. Tukafikiri hapo kwamba tuko salama, kumbe tuliacha tu vile. Hata wapagani pia wanaweza kuacha vile vitu wakiambiwa na daktari, wewe maana mimi kuna watu wanaacha sigara kwa sababu waliambiwa utakufa na nini? Na kansa. Wanaacha pombe kwa sababu ini limevimba, utakufa, acha. Na kweli anaacha. Je, ameokoka? Ila anakwenda kanisani? Hapana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, ukitambua hilo utaishi bila kupambana na mtu. Alafu yanapotokea hayo unafurahi na kushangilia, maana thawabu kubwa imefanya nini? Imeandaliwa. Maana huo ndio wito. Huo ndio nini wapendwa? Ndio wito. Umeitwa hapo. Huko ndiko kukanyaga nyayo za Yesu. Unatimiza mateso ya Kristo yale yaliyobaki. Wala hakuna lawama. Mungu ameruhusu. Wewe utasema huyu ni shetani ametumwa. Wala sio shetani, Mungu ameruhusu. Kwa mfano, nikupe tu na mfano mwingine tena. Wakorinto, nafikiri Wakorinto wa pili mstari ule wa sura ya 12. Wakorinto wa pili sura ya 12. Tuanzie mstari wa kwanza pale ndipo nafikiri tutaanza tukaelewa vizuri.
Sina budi kujisifu japokuwa haipendezi. Huyu ni nani wapendwa anazungumza? Paulo. Lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14. Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua. Mtu huyu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyu nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Nyinyi mnafikiri watumishi wa Mungu, huyu anayezungumza haya alienda juu mbingu ya tatu sijui peponi ni nani? Si ni Paulo, si ndio? Bwana asifiwe sana. Ni Paulo anazungumza vile alivyochukuliwa akaenda mbinguni, akaenda kuonyeshwa itifaki ya kule mbinguni jinsi ilivyo, baadaye akarudi. Anayo moyoni mwake yale ambayo alionyeshwa na Mungu, si ndio? Kwa maneno mengine akawa na experience kubwa sana hata kuliko akina Petro, kuliko akina Yohana, akina Mathayo, si ndio? Sasa mstari wa 6 anasema hivi, maana kama ningetaka kujisifu nisingekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. Mstari wa 7 sasa. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita nini?
Kiasi.
Kwa wingi wa mafunuo aliyokuwa nayo, ile neema ya kuchukuliwa na Mungu kwenda mbinguni kuangalia mambo yote kule ambayo haijuzi mwanadamu kuyajua. Leo hii kuna watumishi wa Mungu. Kuna siku moja nilikuwa Nairobi, nilialikwa kwenye mkutano mmoja. Niko pale, jamaa akasema hivi, mimi huwa ninaendaga mbinguni kila mara, tunaenda kukutana na Mungu kule. Nikawa tulikuwa na Pastor Amos na Lazaro na Boni, nikawa nashangaa tukatazamana. Hii jamani, wenzetu wana neema, kila siku wanaenda kwa Mungu. Wewe tunaenda kwa Mungu tu, naenda kwa Mungu pale, tunaongea naye, baadaye narudi. Hata sasa hivi tunaweza tukaenda mbinguni wote hapa, tukaende, tuende kule. Akasema hebu tutazame juu alafu tutulie kama dakika moja hivi au mbili. Sasa mimi nikashindwa sijui nitazameje. Kafanya hivi naona mabati tu hapa chini. Naangalia hivi sioni chochote kinachoendelea. Baadaye akasema namuona Mungu anacheka. Washirika wake na wenyewe wakaanza kufanya nini? Tunamuona Bwana anacheka. Tulikuwa na wachungaji wengine kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Kongo, tukatazamana. Sema hivi ndugu, wewe unaona nini? Mimi naona ceiling board. Mwingine anaona, mimi naona tube light tu hapa inang'aa. Sasa hivi ni nini? Nasema huu ni wenda wazimu rafiki yangu. Wacha tu tusikilize hapa, ila tu kwa watu tukae tu kwa nidhamu, lakini ni wenda wazimu fulani hivi. Wewe Mungu unaweza kumuona Mungu anacheka kweli? Tunajua Mungu yupo. Na yeye anasema kwamba hakuna mtu atakayemuona yeye uso akafanya nini? Alafu huyu inakuwaje? Labda anaona kuna kamungu kengine tu hapo juu hewani. Maana huku juu kuna vitu vingi. Kuna hata kuna mkuu wa anga, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo akasema kwamba nimekwenda huko. Hasa kwa maneno mengine ni kama vile akawa kiburi cha kibinadamu sasa. Akataka kujisifu na kujivuna kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nimeshaenda mbinguni, peponi, paradiso, mbingu ya tatu. Maana mbingu ya tatu, paradiso, peponi ni kitu hiki kimoja. Na mambo aliyoona kule, anataka kujisifu angalau tujue, ajulishe. Lakini kumbe Mungu akaona kiburi huyu jamaa kitammaliza, atamalizwa na kiburi, na mimi bado nataka kumtumia kwa ajili ya kazi yangu. Kwa hiyo sababu anataka kuwa na kiburi, wacha nimchomekee hapa mjumbe wa shetani ili asijivune kupita nini? Kupita kiasi. Kwa hiyo akawekewa speed governor ya kutokujivuna. Anapokwenda mbio awe anapunguza speed, asijivune kupita, aishie tu hapo hapo. Maana atakuwa na kiburi, atakuwa na wanyanyasa wenzake. Akachomekewa mwiba, speed governor, tena mwiba wenyewe mjumbe wa nani? Wa shetani. Kama kawaida.
Akajikunja kwanza kukemea, katika jina la Yesu, shetani toka, shetani toka, atoki, shetani toka. Maana umewekwa na nani? Na Bwana mwenyewe ameruhusu. Ameruhusu kama ule wa Ayubu. Ameruhusu mwenyewe. Amemruhusu Mungu shetani afanye kazi. Mjumbe wa shetani Mungu ameruhusu. Asijivune kupita nini? Maana angeondoa ile, angejivuna, angepitiliza, angekufa kwa kiburi. Mnanielewa wapendwa? Sasa basi, yeye kama mwanadamu wa kawaida akaanza kuomba. Sijui aliomba na kufunga mara ngapi, lakini hapa anasema hivi, ule mstari wa 7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Mstari wa 8, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Kwa hiyo ina maana kwamba kiligomea mle ndani mara ngapi? Mara tatu. Akaomba la kufunga labda wiki moja, hamna jibu. Akapumzika kidogo, labda akaomba tena mara nyingine, akachukua maombi labda siku 21, mwiba huu kutoke. Akamaliza yale maombi, mwiba uko pale pale, labda akasubiri tena siku nyingine, akajipanga, akaomba tena mara ya tatu, mwiba pia hautoki. Akagundua hii ni shida hii. Hii inaonekana nitaka kuwa na kiburi. Na akagundua, ndio maana akaandika ili nisijivune kupita nini? Maana labda inawezekana kuwatambia, Bwana mimi nimekuja kwanza nishakutana na Yesu. Pamoja na kwamba jamaa alitembea na Yesu, lakini mimi nilikutana na Yesu mwenyewe. Alafu pia Yesu alimchukua kwenda mbinguni. Akina Petro hajawahi kunishuhudia hayo, akina Yohana, akina Mathayo hajawahi kunishuhudia. Mimi ndio haya. Mimi sasa ndio mwenyewe. Alafu nimefanya kazi kubwa, nimefungua makanisa mengi. Wenyewe wameng'ang'ania tu Yerusalemu hapo hapo. Majivuno yapo. Amefungua kazi kubwa kwa makabila mbalimbali. Akina Petro wako pale pale, ijapokuwa wao ndio waliopewa agizo. Bwana asifiwe sana. Kwamba mtaanzia hapo Yerusalemu, Yahudi, Samaria, hata mwisho wapi? Hata mwisho wa nchi. Wako tu, hawatoki, wako pale pale. Mimi ndio nilienda. Kwa hiyo alikuwa na kiburi fulani hivi. Mstari wa 9 anasema hivi: naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika nini? Katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nini? Na nguvu. Haleluya! Ninapokuwa dhaifu kiasi hicho ndipo ninapokuwa na nini? Na nguvu. Wanatheolojia wengine wanasema kwamba huu mwiba ulikuwa ni tatizo la macho, alikuwa haoni sawa sawa. Labda ni kweli, mimi sijui ulikuwa ni type gani ya mwiba. Maana pia Paulo alikuwa haandikagi mwenyewe, alikuwa anaandikiwa na Luka. Na akiweza kuandika mwenyewe ndio anasema hapa nimeandika mimi mwenyewe. Kwa nini? Kwa mkono wangu. Ndio hapo sasa ameweza, sababu alikuwa anafuta machozi sana. Kwa hiyo wakati mwingine alikuwa anaambiwa, sasa wewe hata ulienda mbinguni kwa na macho bado anatoa maji, si ujiombee upone. Inazidi anyenyekee tena. Kiburi kinaisha. Ndivyo ilivyokuwa, labda ndivyo ilivyokuwa. Lakini hata hivyo alipendezwa na hiyo hali, alifurahia hiyo hali, wala hakunung'unika wala kulalamika. Na sio hiyo tu, unaweza kuwa na shida hata na watoto wako au na mke wako au na mume wako au na kiongozi wako aliye mbele yako. Kumbe yuko pale kukutengeneza wewe ila hujui. Mnanielewa wapendwa wangu? Kabisa, yuko pale kushughulika na moyo wako. Nasikia mtoto wala hakamatiki. Mtoto ni mkorofi kweli kweli. Anakuja sana anataka nyumbani. Umepiga, umepiga mpaka umechoka. Wewe mpende tu. Bwana asifiwe sana. Nyenyekea tu. Huyu ameruhusiwa na Bwana hapa mimi nishughulikie. Kama vile Daudi alisema, huyo Shimei huyu ameruhusiwa na nani? Bwana amemtuma anilaani, alafu aone reaction zangu nitareact vipi. Huyu jamaa kugeuzia hapa Migori ni Bwana amemtuma ili reaction zionekane, mimi nitafanyaje kama mtumishi wa Mungu. Mnanielewa sasa? Ndio wito tulioitiwa. Yuda kumsaliti Yesu ni Bwana amemtuma ili huyu mtu asalitiwe au wawe afe, ili sisi tupate nini?
Ukombozi. Ni process zinaendelea. Ila sisi kibinadamu ndio huwa hatupendi hivyo vitu. Hatupendi mateso, ndio tabia za mwili zilivyo. Hazipendi kuteseka, hazipendi adha, hazipendi shida. Ndio maana kila siku tu jina la Yesu liko mdomoni. Tatizo likitokea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na unaomba kweli, unaona jambo haliondoki. Tulia, tafuta mpangilio wa Mungu ukoje. Bwana Yesu akawashirikisha wanafunzi wake. Jamani, mnajua inanipasa mimi kwenda Yerusalemu. Nitakwenda kule, nitashikwa na wakuu wa makuhani, watanishika, wataniua, nitasulubishwa, wataniua, alafu nitakaa kaburini siku 3, alafu baadaye nitafufuka. Petro akamkemea, akamchukua pembeni, akaanza kufanya nini? Kumkemea. La hasha Bwana, usiseme haya hatafanya nini? Hata kutokea. Yesu akamwambia rudi nyuma wapi? Shetani. Rudi nyuma shetani. Alafu akamwambia unawaza iliyo ya nini? Ya kibinadamu. Shetani na binadamu. Rudi nyuma shetani, lakini unawaza kibinadamu. Lakini Mungu anataka aende auawe ili aokoe wanadamu. Lakini huyu mwanadamu anaona hayo ni mateso, haiwezekani. Katika jina la Yesu. Anaona haiwezekani. Shetani ana amplify, anaongezea volume. Mshauri Bwana, wewe ndio Petro, unaonekana hapa wewe ni mzee kuliko wengine hapa. Hata Yesu naye ni kijana kuliko wewe, kuliko wewe. Kwa hiyo unaenda kumshauri Bwana wako, nenda kumshauri huyu Yesu asiende kule. Asiende kule. Petro naye akiwaza kibinadamu kweli anaona kwa nini mtu ateseke? Mtu amefanya mambo makubwa hivi, ana uwezo mkubwa namna hii. Siku ile walimshika akapotea mikononi mwao walipokuwa wanataka kumtupia kwenye genge. Sasa kuna shida gani? Usiseme hivyo Bwana. Ndivyo ilivyo. Wakristo hatupendi kupita katika maeneo magumu, na hiyo yote hatufahamu wito wetu. Kristo alifahamu wito wake alioitiwa kuja hapa duniani. Akaja akatekeleza kupitia mateso, sisi tukapata kuokoka. Na si kwamba tumepona sana. Wengine wanasema kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu ili sisi tuweze kuishi kwa raha, lakini tuseme ukweli wa Kristo, tunaishi kwa raha ile ambayo tunaifikiriaga? Tunaishi kwa raha ile ambayo tunaifikiria? Hapana. Tunapita nyakati zingine katika maeneo magumu sana, huo ndio ukweli. Lakini kuna raha ambayo imewekwa mbele yetu, sio sasa hivi. Hapa ukiishi kwa raha hiyo tu ni nyongeza tu, yani Mungu tu anakuboost tu. Ana kusudi lake pia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana akasema kwamba ile njia ni nini? Ni nyembamba. Hakuna raha kupita katika njia iliyo nyembamba. Huo ndio wito wetu tulioitiwa, hatutambui hilo. Na hiyo ni kwa sababu gani? Tumegoma au tumekataa kubeba msalaba. Hiyo ndio shida tulionayo. Tumegoma kubeba msalaba, ila tunamwamini Yesu Kristo. Lakini kumbuka jana tulisema kwamba tumepewa kwa ajili ya Kristo na samani. Yeye alipokufa kifo cha mauti kile cha msalabani, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaofanya nini? Wanaomtii, sio wanaomwamini, wanaomtii. Wanaomwamini Yesu ni wangapi? Wanakuja hapa maelfu maelfu, malaki na mamilioni. Wanakuja hapa, inakuwa lundo kubwa. Okay, wanaomtii wako wapi? Wanapungua, wanabaki huko ni wachache. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana tukawa watumishi wengi ambao tunamwamini Yesu Kristo, lakini pia tukawa wachache wanaomtii. Sasa chagua ni kundi gani uliopo, la wengi au la wachache. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana ndugu zangu wapendwa. Naona sasa hivi karibu ni saa 1:45. Ni kama na tulisema tuna vipindi viwili eti.
Tukafanya kimoja. Tukafanya kimoja asubuhi. Kingine tufanye mchana.
Tufanye kimoja tu eti.
Asubuhi.
Labda wandugu wamechoka wanataka kupumzika kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, niseme hivi kwamba huo ndio ukweli kwamba tumeitwa. Ndio maana Paulo pia akasema katika Wafilipi hivi, Nifuateni mimi kama anavyomfuata nani? Kristo. Ndio maana maeneo yoyote aliyokuwa anapita hawezi kulalamika. Kuna siku moja alipigwa bakora kweli kweli, tandikwa kule, anahubiri injili ya namna nyingine hapa kwetu, akashikwa akawekwa ndani pamoja na Silas. Alipowekwa ndani, walipofika kule hawakulaumu. Biblia inasema kwamba wakawa wanaimba nyimbo usiku. Baadaye gereza likafanya nini? Likafunguka. Ngoja nikupe kisa kimoja miaka ya nyuma. Kwenye ule mgogoro wetu wa dini ule ambao niliwashuhudia wale waliokuwepo jana, ule mgogoro wa dini, zile purukushani. Mimi nishakaa ndani mara kadhaa, mara kadhaa tu hapo Shinyanga. Nawekwa ndani kwa sababu tu naonekana ni mhubiri wa Injili nisiye na dini, maana ile dini yangu ambayo ndio hiyo askofu wake hanitambui mimi, hanitaki. Kwa hiyo ninapoendelea kuhubiri kama upande wa yule askofu msaidizi hatambuliki pale. Ilikuwa ni ngumu sana. Nimeshakaa jela mara nyingi sana. Sasa siku moja nikaja nimefunga siku hizi tatu, nilikuwa Old Shinyanga nahubiri. Jioni saa 12 siku ya Jumapili ndio siku ya mwisho namalizia mkutano. Sijafungua wapendwa. Najua tu nyumbani mchana nilipokwenda kupumzika wameandaa vitu pale na kakuku kamechinjwa. Najua tu hapa jioni nitakuja kujichana. Niko kanisani ninahubiri, ninafundisha, nikashtukia mlango wa kanisa ulikuwa kama hapo, sio hapa pembeni, ulikuwa kama hapo. Nikashtukia Land Rover 109 inakuja vuu, nikapaki pale. Jamaa wakaruka wana bunduki mbili, alafu na mchungaji amevaa koti na tai, suti, wawili pamoja na mchungaji mwingine. Akasimama pale, nikasikia anasema, huyo huyo aliyoko mbele, huyo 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 aliyoko mbele. Washirika wakageuka, semekani wakageuka nyuma. Walipogeuka nyuma wakaanza kukemea katika jina la Yesu. Jamaa wakakoki. Nikasema huyu anataka kuua, hata sijui mchungaji amewaleta hapa kwa maana gani. Sijui mnanielewa? Hata sijui amemleta hapa kwa maana gani. Inawezekana sijui amesingizia nini, sielewi. Inawezekana tukauawa hapo. Nikatoka mimi mwenyewe nikaenda pale. Jamani, kuna shida gani? Twende. Wakanishika. Nikamwambia hivi, hapa hatuna vita. Ninaomba nimalizie ujumbe niwaage watu wangu hapa, alafu mnije mnichukue, niko hapa. Haya, fanya haraka. Mchungaji akasema hamna, tuondoke tu. Askari akasema ameshaomba hataondoka, tupo hapa. Yule askofu anakazana kwamba mimi nishikwe, lakini askari wanamwambia hapana, wewe tu ngoja. Basi nikaja. Ukweli ni kwamba sikuweza kuendelea kuhubiri. Kwa sababu gani? Watu wanakemea na kuomba, wanalia. Nikasema basi jamani, tumshukuru Mungu. Watu niliacha pale wanalia. Tulipomaliza kumshukuru Mungu pale, nikaondoka, nikashikwa mimi na mchungaji wa hilo kanisa na mzee wa kanisa moja, tukaondoka watatu. Na dada moja naye alikuwa mzee wa kanisa, wanne. Tukawekwa kwenye ile gari. Polisi wakawa pale nyuma yetu, tukaenda. Tukatoka dirishani tukapita mjini. Kipindi kile hakuna simu za mkononi. Kwa hiyo huwezi kumpa taarifa mama, bwana nimeshikwa, niko polisi kituoni, mniletee hata chai. Hamna. Nikaenda mpaka kule ndani, tukafika mle ndani, kavuliwa mikanda, viatu, nini, suruali. Sasa kwa sababu nilikuwa nimefunga imeshalegea, mkanda ni saa zote kushikilia tu hivi. Tukaingia ndani. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia selo. Kuingia mle ndani, ile selo ya Shinyanga unaingia ngazi kama hizi ndogo ndogo, unaingia mpaka kule shimoni kabisa. Madirisha yanakuwa juu, madogo madogo. Nilipoingia kule na kanyaga na pekua, naona kama vile kuna unyevunyevu. Alafu watu wanazungumza hata siwaoni, ni giza. Wanaambia karibu karibu bwana, karibu. Tukaingia mle watatu. Tulipoingia mle, yani pana unyevu. Yani nikasimama pale, nitakaje? Bana kuna unyevunyevu, nitakaje? Alafu mbu nyingi. Nikakaa pale. Sasa mwenzangu tumekaa pale. Usiku ilikuwa saa 10, saa moja, saa moja na kidogo hivi. Tumekaa pale, tukaambiwa tutaandikisha statement asubuhi itakuwaje. Tumekaa mle ndani usiku ya saa 4 saa 5 hivi, mwenzangu na yule mwingine Wakaanza kuimba Paulo na Sila waliomba ya gereza ikafunguka. Yaani mimi sina hamu ya kuimba. Nimeshachukia kuliko maelezo. Sina. Asubuhi tukatoka pale, tukaambiwa haya, moja beba mtondoo lile nani. Yaani gerezani. Yaani mwanaume mwenzako anajisaidia hapa, unaona. Alafu na wewe uko, yaani nijisikie vibaya kinyaa. Asubuhi tukatoka pale, mwenzangu kabebeshwa, mimi ndio nikapewa mfyagio wa kufyagia compound yote ya polisi saa 12 alfajiri ile, lakini nasimamiwa na bunduki. Basi nafyagia, kamaliza. Tukaingizwa ndani. Kumeanza kwa kweupe kweupe, ndio baadaye OCD akaja kutuandikisha, akatushika kitambulisho chako wewe.